Taarifa pekee ambayo tumeipokea sisi kwenye klabu yetu ni taarifa inayomhusu Feisal kwa klabu ya Mamelodi. Kwa ndo walifanya hiyo approach na ofa iliyokuja haikuwa ofa ambayo tulihisi ni thamani ya mchezaji wetu, ndio maana ikarudishwa. Na tangu muda ambao imerudishwa ni kitambo kidogo, tangu muda ambao imerudishwa mpaka leo hapajafanyika mazungumzo mengine yoyote juu ya mchezaji wetu. Kwa hiyo it's obvious kwamba hakuna ofa nyingine rasmi ambayo tayari imeshawekwa ubaoni juu ya Feisal. Hizo story za kwamba sijui Simba wamefanya approach, sijui wamefanyaje, nafikiri ni propaganda tu za kitoto za mtandaoni ambazo watu wameamua, pengine wanajipa pole kwa kilichowakuta, pengine wanajaribu kuwapa hope mashabiki wao kwamba bado wako imara, lakini ukweli ni kwamba wako dhaifu hali, wana hali mbaya na hawajatuma ofa yoyote, sio tu ofa ya kufanya mazungumzo, hata simu zile za kuulizia kama Feisal anapatikana, hakuna ambaye amefanya hivyo. Swali la msingi ni kwamba safari ya ndege ya Feisal imekuwa ngumu, vipi ya basi kwenda Msimbazi?
Hashim Ibwe, tumalize utata. Kuna taarifa kwamba kuna makubaliano kati yenu na Yanga kuhusiana na Feisal Salum Abdallah kwamba akiondoka katika timu yenu haruhusiwi kwenda kwa watani wao Simba.
Mkataba wa Feisal kwanza nafikiri ni miongoni mwa mikataba migumu sana ambayo tuko nayo nchini, kwa sababu ni mchezaji mzuri na kipaji cha hali ya juu, ni wale ambao wenzetu wazungu wanasema extraordinary players, alafu ni mtu ambaye ni potential kwa muda mrefu. Kwa hiyo ukifanikiwa kumsecure, maana yake umemsecure kwa gharama kubwa, na ikitokea siku unataka kumwachia lazima umwachie kwa gharama kubwa. Kwa hiyo mkataba wetu una vipengele vingi ambavyo una makubaliano binafsi, makubaliano ya klabu kwa klabu, lakini pia kama ambavyo nimetangulia kusema makubaliano binafsi so si miongoni mwa vipengele ambavyo vimetajwa, lakini kipo kipengele ambacho kinamruhusu Feisal kwamba akitoka Tanzania kwenye mikono ya Azam Football Club safari yake itakuwa ni nje ya Tanzania. Kwa hiyo niwatoe hofu mashabiki wa Azam FC, waendelee kula pipi, waendelee kumenya barafu, walambe sana ukwaju. Feisal Salum Chamazi yupo sana, na sio kwa hadithi, ni kwa huu uthibitisho ambao nakupa sasa hivi.
Kwa kipengele hiko ina maana kwenda Simba ni ndoto
Tena ya alinacha, sio ndoto. Tumia neno alinacha.
kuota mchana.
Waache waendelee kujifurahisha. Unajua sio dhambi. Nyoka au panya aliyekula sumu, kituo cha kwanza ni kwenye maji. Kwa hiyo saizi wanatapatapa kwenye maji hao, na kwa hayo machache tu naomba nithibitishe kwamba Feisal Salum haondoki Azam FC mwaka huu wala mwaka unaokuja, na ikitokea kwamba kweli klabu imekubali ofa yake, ni ofa ya nje ambayo itakuwa imefikia malengo ya klabu ambayo tumeyaweka kwamba hii ndio gharama halisi ya mchezaji wetu. Umesemaje hapo?